Mimi kwa majina naitwa Teclamageni Sililo Mayeji, ni mtafiti msaidizi kutoka katika Taasisi ya Kudhibiti Viumbe Hai Waharibifu kilichopo katika Chuo cha Kilimo cha Sokoine SUA. Leo hii katika maonyesho haya ya Nanenane ya mwaka 2024 tumekuja na vitu mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kila Mtanzania anajifunza kutoka kwetu. Kitu cha kwanza, kwa sababu sisi tunahusikana na kudhibiti viumbe hai waharibifu, tumekuja na viumbe tofauti tofauti ambao ni waharibifu katika mazingira yetu. Kwanza tuna panya ambapo tuna panya wa majumbani, wa mashambani, lakini pia na wa maporini. Hawa wote ni visumbufu katika mazingira yetu ya kila siku, ikiwepo majumbani na mashambani. Lakini pia tumekuja na njia ya kuweza kuwadhibiti panya hawa, ambapo njia mojawapo tunayotumia kudhibiti ambayo ni teknolojia ya kisasa ni kwa kutumia njia ya kibaolojia, ambapo tunahusisha matumizi ya bundi katika kudhibiti panya katika mashamba yetu. Kwa hiyo sisi tunamuita bundi kama rafiki wa wakulima, ambapo tunaona kwamba utakapoandaa kiota chako vizuri kwa ajili ya kumvutia bundi, basi bundi ana uwezo wa kuja na kuingia katika kiota hiko na kuweza kukaa na kufanyika kama kidhibiti cha panya wakiwa mashambani. Na panya hawa tunaona kuna bundi huyu tunaona kwamba ana uwezo wa kula panya zaidi ya 12 kwa usiku mmoja. Kwa hiyo kufanyika moja kwa moja kuwa kama ni rafiki mzuri wa wakulima. Kwanza kabisa wasiwe na ile dira au ile dhamira ya kusema kwamba bundi ni mnyama mbaya, bundi ni kiashiria kibaya kwamba watu wanamuogopa. Hapana. Kwa mashambani amekuwa mkombozi sana, kwa sababu ameweza kuzuia uharibifu mkubwa sana unaotokea mashambani. Kwa hiyo ni wasihi ndugu wa Tanzania kwamba wasiwe na hofu kuhusiana na bundi. Yeye atakapoandaa tu kiota, basi itakuwa ni njia rahisi na njia nzuri ya kuweza kudhibiti ule uharibifu katika mashamba, tofauti na kama tukitumia sumu ambazo usipofuata maelekezo mazuri yanaweza kuleta madhara katika afya zetu.